Toba Maulana, kashafika hivyo. Kashafika Bi Kachala, sijui Samu hajakutana naye njiani huko.
Oya we, fungua mlango huo.
Mbona leo kama kaja na hasira sana?
We, napita nao.
We Bi Kachala! Bi Kachala, mlango huo. Mbona una makusudi sana Bi Kachala? Yaani ulikuwa unataka hadi univunjie mlango wangu, si ndio? Mlango ulikuwa wazi ule, ni wa kusukuma tu na kuingia. Unavunja mlango, unapiga mlango kwa nguvu jamani.
Wewe si hutaki kunifungulia mlango.
Sasa nikufungulia wakati mlango ulikuwa wazi ule. Mbona unakuwa na mambo ya ajabu bwana? We ni mtu mzima Bi Kachala bwana. Usitaki tugombane. Usitaki tugombane Bi Kachala. Na tutagombana kweli nakwambia. Bi Kidawa, tutagombana safari hii, hautaamini kwa sababu haiwezekani. Kwanza kwa nini ulikuwa unanikatia simu zangu? Yaani mimi nakupigia simu tunaongea bado sijamaliza, unakata simu makusudi. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini? Mimi kwani kuna kitu kibaya mimi nakitaka kutoka kwako? Mimi mbona tunageuka kuwa maadui tena kwa sababu ya vitu vidogo? Mimi nalipa hela, natoa hela kila siku na kutumia hela kwa sababu ya kumpa kijana. Leo kunikutanisha na kijana wewe inakuwa ngumu kwa nini? Bi Kachala, sio ngumu. Sio ngumu mimi kukukutanisha na Sam, lakini nilikuomba mimi kwa ridhaa yangu kwamba kuwa na subira kidogo, subiri kwanza, mambo bado hayajakaa sawa. Mimi jamani, si ndo naongea na yule kijana kila siku? Mimi ndo nakutana na yule kijana kila siku kumweleza habari zako, lakini kasema hebu ngoja kwanza, usiwe na haraka. We mama una haraka. Kwani una haraka hivyo wewe? Wewe hujawahi kushikwa na upwipwi Bi Kidawa. Hujawahi kushikwa na upwipwi ukakushika vizuri ukashikika. Ndio maana unaona mimi nina haraka. Nina haraka sana kukutana na yule kijana. We have almost one week toka tuanze hizi harakati. Na mimi kila siku natoa hela. Niko vizuri kabisa kwenye kutoa hela kugharamia hilo futa. Leo kukutana naye huyo kijana eti inahitaji subira sana. Ni subira gani hiyo ya ajabu Bi Kidawa? Kwa nini? Au wewe kijana yule unamtaka? Unanizungusha zungusha tu ili baadaye umchukue wewe. Kwa Bi Kachala unanitusi. Unanitukana Bi Kachala. Yaani mimi kweli nishie penzi na wewe? Mimi nimtake mwanaume ambaye wewe unamtaka. Wewe ni kama dada yangu, tunaheshimiana, rafiki yangu wa kushibana. Haiwezekani mimi ning'ang'anie mwanaume ambaye wewe unamtaka. Hilo swala haliwezekani. Na urafiki wetu utakuwa sasa hauna maana kama hiyo ndo tabia niliyokuwa nayo. Hilo swala haliwezekani Bi Kachala, ila ni subira tu ndio imekosekana. Kuwa na subira basi. Subira gani Bi Kidawa? Subira which? Kwa sababu kila siku nimepiga simu yako siku ile kapokea Sam. Unajifanya unadanganya eti oh nimeibiwa simu, sio Sam yule ni tapeli. Leo siku ile tena nilikuja hapa asubuhi asubuhi namkuta Sam anatoka nyumbani kwako. Tena hana haraka kabisa. Yuko free. Leo hii unasema eti swala la kukutana mimi na Sam ni gumu. Gumu vipi? Wakati Sam kila siku anakuja hapa nyumbani kwako. Kila siku anapokea simu zako. Kidawa, mimi nakwambia leo ni full stop, mwisho. Nimechoka kutoa pesa zangu bure, zinaenda bure tu ya bwete. Sina pesa ya bwete mimi. Namtaka Sam leo. Namtaka yule kijana leo nikale mbungo. Hasa unamtaka huyo kijana, mimi naye hapa. Mimi naye hapa Sam naishi naye hapa nyumbani. Angalia anavyoongea ufilimbwi. Anaongea ufilangoto. Kwa nini mimi nimekwambia unaishi naye hapa nyumbani? Wewe sina kupaga hela kila siku namtumia Sam. Haya, naomba umpigie simu aje, mwambie yule bibi ambaye kila siku anatoa hela zake unazitugunta bure, leo kaja nyumbani anakutaka. Anataka ukafanye malipo ya hela ambazo amekupa kila siku, nakupa hela bure. Hakuna hela za bure hapa hapa duniani. Mwambie namtaka hapa nyumbani aje sasa hivi, piga simu hiyo. Dianko ntoela mimeso. Usekunikaula. Usiniangalie Bi Kidawa, usiniangalie usoni. Nimekwambia piga simu, mpigie Sam simu. Mwambie bibi ambaye analipa hela kila siku, anakupa mitonyo kila siku, anakutaka, yupo hapa nyumbani. Okay, sawa, nampigia. Mpigie. Yaani hadi kieleweke leo bila kuchoka.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Nadhani unasikia mwenyewe Bi Kachala, hapatikani. Hapatikani kivipi tena? Sasa hilo sio swali la kuniuliza mimi Bi Kachala. Huenda labda simu yake imezima ama labda yupo kwenye mishemishe zake nyingine, huwezi jua. Lakini ndio hivyo, nimepiga simu yake hapa hapatikani. Mimi nikuombe tu Bi Kachala, rudi nyumbani. Kijana nikimpata kwa muda wowote ule, nikimpigia akapatikana, nitamweleza kwamba Bi Kachala anakuhitaji. Kurudi nyumbani uongo Bi Kidawa. Mimi nitakaa hapa nyumbani kwako leo hadi huyo kijana atakapopokea simu. Hatoki mtu hapa. Yaani mimi nimekwambia nikitoka hapa natoka na Sam. Mzee Zumbe kaoa mwanamke mwingine. Na hivi ninavyokwambia siku ya tatu leo hajarudi hapa nyumbani. Anaishi na mwanamke mwingine na amempangishia chumba huko mtaani. Na amekuja hapa ghafla ghafla tu. Ilikuwa ni ghafla. Mtu karudi nyumbani ananambia, "Oh, Bimlole, saizi hizi kelele za tap tap sijui nini hautazisikia tena."
Nimeoa mwanamke mwingine, naenda kuishi naye mtaani. Iliniuma sana kwa kweli, kwa kuwa mimi nilikuwa bado siko tayari kutengana na mzee Zumbe. Mie sidhani kama kuna haja ya kulalamika Bimlole. Naona kama kakusaidia kwa sababu nilishakushauri kama inawezekana tengana na mzee Zumbe kwa muda kidogo. Sasa kama kaoa akapata mke mwingine kaondoka hapa nyumbani, ni jambo zuri, kakusaidia hivyo. Kama umenawa muache akanyoke. Kama kaoa binti mdogo mdogo atamnyoosha vizuri. Zumbe atanyooka sasa, atakuwa na akili timamu. Lakini mi bado nampenda sana mzee Zumbe, nampenda sana yule mzee Kwicho. Yaani sijui tu nifanyeje, kwa sababu imefika mahali sasa namisi. Nimemisi hadi zile kelele zake za taptapu. Hiyo ni kawaida. Yule mzee umeishi naye muda mrefu sana, miaka mingi mpo katika ndoa, lazima ummisi. Lakini mimi nakwambiaje Bimlole, after siku 2 3 4 5 zikipita, yule mzee utakuwa umemsahau kabisa. Hebu kumbuka, ni vitu vingapi walikuwa na kunyima, haki zako ngapi umezikosa kwa mzee Zumbe. Hakuna haja ya kumisi mtu wa namna hiyo, wachana naye, muache Zumbe huyo. Sawa sawa Kwicho, nitajitahidi kumsahau.
Sasa mie nitaweza kweli kukabila simu eh? Nitaweza mie bila TikTok? Huyu binti mbona anifanya mimi mtoto mdogo kiasi hiki? Yaani kweli mimi nakosa uhuru wa kutumia simu eti kisa nimeoa binti mdogo mdogo. Kwanza najuta, tayari nishaanza kujutia. Ni heri tu ningebaki na mke wangu yule Bimlole, naweza kumcontrol kwa lolote lile. Bimlole na kelele zake zile zote, lakini hajawahi kunipokonya simu. Huyu mbona ampokonya simu? Simu yangu mie jamani. Walahi, huu ni ubwanyenye nilofanyiwa. Huu ni ubwambwimbwi usiokuwa kawaida. Haiwezekani, haiwezekani binti mdogo mdogo huyu anipokonye simu yangu, wakati simu yangu mie naitumia mwenyewe kwa streaming, nafanya live zangu mwenyewe, wala sijawahi kumbuguzi mtu. Binti anipokonya simu. Sasa mie ndo nimeoa au nimeolewa? Nauliza, nimeoa ama nimeolewa?
We Zumbe wewe, unajua mzee unachanganikiwa, utakuwa mwenda wazimu kwa sababu ya vitu vya ajabu ajabu.
Eh?
We unalilia simu kweli? We mtu wa kulilia simu kweli wewe Zumbe, au unajiendekeza? Na unavyozidi kujidekeza hivyo, nakwambia utajuta. Nitaongeza na masiku, hautapata hii simu kamwe.
Halo. Iyo. Karibuni sana vijana.
Asante sana.
Asante sana mjomba. Sadakta. Kwanza kabla sijazijua shida zenu zilizowaleta hapa kilingeni kwangu, kwanza nilikuwa naomba tuanze kuimba na huu wimbo kwa sababu hamna adabu vijana. Hamna adabu kabisa. Haya, tunaanza kuimba kwanza. Mali watu mimi nitakuwa naimba mali watu mali watu, nyinyi mnasema kakalia nondo, mali watu kakalia nondo. Sijui tunaelewana hapo?
Tumeelewa mjomba.
Tumekuelewa. Sadakta. Yo, mali watu huyo mali watu mali watu huyo mali watu nani mali watu wapi mali watu nani mali watu
Kakalia nondo, kakalia nondo, kakalia nondo, kakalia nondo, kakalia nondo.
Sadakta, mali watu amekalia nondo.
Kakalia nondo kivipi yani?
Sadakta, kivipi mkuu? Alafu hatuna adabu kivipi yani labda tumekukosea wapi?
Na huo wimbo yani bado hatujauelewa kwa sababu umekaa kimafumbofumbo. Mali watu ni nani? Mali watu ni yupi huyu aliyokalia nondo? Ni wewe. Mali watu mkalia nondo ni wewe. Mshenzi wewe. Huna adabu kijana. Nimewakaribisha hapa kilingeni, sijawaambia mkae. Wewe unakwenda kusimika kalio lako kwenye visiga. Unajua hivyo visiga ni vya nini? Umekalia mizimu wewe.